Hazikuwa shamra shamra katika maeneo yanayounga mkono muungano wa NASA baada ya uamuzi wa mahakama ya upeo. Taswira barabarani iligeuka kuwa hii, huku wenyeji wakiandamana katika kaunti ya Migori. Maandamano yaliyopelekea makabiliano makali kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji. Na katika patashika hii, mtu mmoja alipoteza maisha yake baada ya kupigwa risasi huku kadhaa wakijeruhiwa. Hali katika kaunti jirani ya Kisumu haikuwa tofauti. Waandamanaji waliojawa na ghadhabu wakiteketeza gari hili. Hasira za uamuzi wa koti zilielekezwa barabarani. Maafisa wa kupambana na ghasia, japo kwa uchache mara hii, hawakuchelea kukabiliana na utovu wa usalama katika eneo hili. Hali ikisalia kuwa mguni ponye mchana kutwa katika eneo hili la Kondele. Maafa mengine yakishuhudiwa katika eneo la Kibra, kaunti ya Nairobi. Maafisa walitumwa hapa kwa wingi kukabiliana na waandamanaji ambao kufikia wakati wa matangazo ya uamuzi wa mahakama ya upeo walikuwa tayari washaanza maandamano na kuteketeza magurudumu barabarani. Mtu mmoja alipoteza maisha yake kwa kupigwa risasi. Katika eneo la Kawangware, taharuki ilitanda baada ya waandamanaji kufurushwa katika barabara za eneo la Kanungaga. Kijana huyu akitiwa mbaroni baada ya kukamatwa na kisu kibindoni. Alielekezwa hadi katika kituo cha polisi huku akitarajiwa kufunguliwa mashtaka. Maeneo ya Lakisama, Kariobangi, Mathare na Babadogo pia yaliripotiwa kuwa na utovu wa usalama, taharuki ikitanda huku makabiliano kati ya waandamanaji na polisi yakishuhudiwa. Maandamano yaliyopelekea uharibifu wa mali. Haya yanajiri huku vinara wa NASA wakisalia kimya kuhusiana na maamuzi hayo yaliyohalalisha ushindi wa Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa marudio uliofanyika Oktoba 26. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.